Huyu mama siku anakuja hapa alikuwa uti wa mgongo umevunjika kabisa, anatambaa. Yesu alimponya na leo kwa mara nyingine tena amekuja madhabahuni. Hebu tusimame tumtukuze Mungu kwa ajili yake. Piga vigelegele na makofi ya shangwe. Sema jina la Bwana libarikiwe. Kama mnasikia redioni ushuhuda wake ataurudia tena, mwake naona sasa umepona. Naomba mketi. Hongera sana.
Asante baba.
Umeamua kuwa balozi wa nabii.
Ndiyo, nimeamua.
Wewe umetokea wapi?
La kwanza, jina langu naitwa Mwajuma Sefu Mkumba, natokea Mlandizi, mtaa Janga.
Aha.
Mimi nilipata matatizo, niliparalyze, nilianguka, kiuno chote kilikuwa hakina kazi, mguu ulikufa, mkono ulikufa.
Ndio. Ndio.
Nilikopotea mtu wa kunyanyuka, wala sio mtu wa kukaa, wala sio mtu wa kula, choo kidogo hapo hapo, ila Mwenyezi Mungu alinifunga choo kikubwa.
Ulikuwa upati choo.
Tele, choo kikubwa nilikoposini mpaka sasa hivi ndio nimekuja kwa baba na Joshua, napata kwa shida sana. Naweza nikakaa mwezi, wiki mbili, wiki tatu, lakini nilipoanguka nilikopo mimi haja ndogo, kama ningekuwa napata choo kikubwa, walikuwa wakiniuguza, najua wangenisusa, kinyesi kina karaha. Lakini mimi nilikuwa mtu wa kunyanyuliwa shingo na kulisha. Basi wamenihangaikia kwa waganga kienyeji wapi? Nimeletewa maji ya uponyaji ya kwa ndugu zetu wengine, hatutaki kuwataja kwa majina, kwenye makanisa haya haya, naona nadidimia, nikadai mimi nije Morogoro. Kweli nikaja zangu Morogoro, nikaletwa na binti yangu. Nilipofika hapa nimelala mpaka siku ya pili, baba huyo akaniombea, lakini hakuendelea kutamka maneno mengi. Alitamka sijui kama sikosei matano au manne, akaniambia mama, nakuomba simama. Niliguna moyoni mwangu bila kujielewa, bila yeye mwenyewe kunielewa. Nikawa nasema mimi hapa nimekuja kwa kubebwa mpaka madhabahuni hapa, leo mimi naambiwa nisimame. Huyu baba ananichula au anataka kunifanya kituko na watu waliojaa hapa? Huku ninainama najiangalia hapa, nimepiga magoti. Baba Nabii Joshua akanijibu, mama, najua unachofikiria kwa sababu ulibebwa, uliletwa na wasiwasi yako hutonyanyuka, lakini kwa nguvu za Yesu ninachokwambia simama. Jamani, ndugu zangu, baba anaomba.
Amen.
Nilistuka mimi nimesimama tu.
Amen.
Nikawa nashangaa, nilisimama ni mimi, naangalia miguu yangu afu najitingisha hivi, sitaki watu wanane. Kumbe wananiona.
Amen.
Ndio mimi kweli.
Ndio.
Basi akaanza kusema na kwamba wewe uliomleta kaa kule, mpokee mama yako na huyo atoke huku, wewe kimbia na wewe kimbia, mpokeane hapo. Kweli yule alivyosabu baba mawili mara tatu, yule kule anakimbia mama wao na mimi mwanangu wao, wote tunakimbia kama vinyago, tunalakiana.
Haleluya! Kuna watu uliokuja nao kutoka Mlandizi?
Kwanza wiki hii ulikuwepo haupo baba. Mimi sasa hivi sipo shamba, sina redio, sina TV.
Okay.
Kuna watu nao ni kwa sababu nilivyotoka hapa nilibebwa. Ninavyotoka kule kuja huku.
Yeah.
Kwa sababu nimelala siku ya pili kurudi walishangaa kwenye pikipiki nimepandisha na shuka mwenyewe.
Ndio.
Nyumba ya mwanangu kizingiti hiki kifupi, lakini nilipanda mwenyewe.
Ndio.
Lakini watu walishangaza na walisema huko ulikokwenda huyo sio mnabii bali ni Mungu, na sisi tuna wagonjwa tunataka utupeleke. Kweli kila nikiwaambia jamani, pigeni simu, pigeni simu, ule mtu mwenyewe sio mtu wa kukaa, ni mtu wa kutoka toka, wakaona siji kuchelewa. Akaja wiki hii kama ulipata ripoti, na mimi mwenyewe nikapiga simu, mgeni wangu kafika, nikaambiwa si hatupo, tuko safarini. Kweli akalala hakarudi. Jana nimekuja na mgeni mwingine ndio yuko pale naye kakaridhika na uponyaji wangu niliopona hapa, na sio huyu tu, wako wengi wamekuwa manauli.
Yeye ana shida gani huyu uliyekuja naye?
Huyu niliokuja naye na matatizo ya kuanguka.
Yuko pale.
Eh.
Kamchukue, afu unatembea kwa malingo.
Wala sio shida baba.
Kwa sababu ulikuwa huwezi kutembea. Mpeni Yesu makofi kwa ajili ya Mwajuma. Hey, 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 hey. Haleluya! Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo, huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana Yesu, huyo ni Bwana. Haleluya, haleluya, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana Yesu. We. Njoo, njoo mama. Mama, wewe unaitwa nani?
Mariamu Jeremia Mguji.
Huyu mama unamfahamu?
Asijamfahamu, nilimfahamu baba watoto wake.
Baba watoto wake ndio amekuunganisha naye, akasema mwenzio amepona na wewe uende.
Na wewe uende ukapone.
Kwa hiyo unaamini na wewe utapona leo,
Nimeamini kwa maombi haya mazuri sana kwa jina la Yesu.
hautaanguka kifafa tena katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana mama. Unaitwa nani? Umeshatambuliwa au ulikuwa bado?
Nimetambuliwa.
Wapi mama?
Mimi naitwa Ana Msafiri kutoka Turiani.
Ndio,
Kwa mara ya kwanza nilikuwepo shamba huko kunaitwa Difinga.
ndio.
Nilipofungulia redio baada ya kufanya kazi kwenda kupika uji ili niendelee na kazi zangu za shamba, nikasikiza redio ya mtumishi Joshua. Niliposikiliza yale mafundisho kwamba mlimani kuna uponyaji kwa ujumla, sasa mimi nikafurahi sana na kile kipindi. Ikabidi nimesikiliza kipindi kile na usiku nimesikiliza hadi saa 5 za usiku nikalala. Baada ya kulala nikaota kwamba nimefika mlimani, lakini nilipofika mlimani kuna jabali kubwa, lakini hilo kanisa ni jabali limebomolewa. Nimeona upande wa kushoto, lakini uso wa kanisa sijauona vizuri upande wa kushoto. Ikabidi nimpigie simu mwanangu anaitwa Tumaini. Nilipompigia simu nikamwelekeza, akasema mama, hilo ni tendo la Mungu, Yesu ni jabali, Yesu ni mlima. Kwa maana hiyo, hicho kipindi cha Nabii Joshua ufuatilie vya kutosha, hapo mama kuna uponyaji. Basi hapo nikasikia tarehe 7 na tarehe 8 kwenda mlimani. Kweli nikakusanya familia yangu, mwanangu Tumaini na watoto wake pamoja na familia yangu wengine, rafiki zangu. Rafiki yangu mmoja anaitwa Carolina, nimekuja naye na mtoto wake anaitwa Sesi na wifi yangu anaitwa Winifrida na wajukuu zangu. Ndio tukapandisha kuja huku jana, tumelala hapa. Changamoto na kakaangu ana usumbufu sana, ni mwizi tena ni mlevi vya kutosha. Nilipiga simu wiki iliyopita mkanipokea nabii ukasema hiyo kesi itakuwa imeisha. Kweli kakaangu ni changamoto, anashika mapanga, anatishia amani, na ukimkuta shamba ni changamoto. Kilichofuata ikabidi mwaka juzi nikampeleka polisi, akafungwa kifungo cha miezi 6 ya nje. Baada ya hapo akaendelea kuiba na kutishia mapanga, nikampeleka kituo cha polisi akafungwa miezi 3, lakini alivyorudi changamoto ni ile ile. Kwa hivi nimekuja hapa kwa Nabii Joshua baba yetu, naamini tatizo hili kwa akili zangu timamu kutoka nyumbani, taarifa ya redio nilivyoipata shamba hapa, uponyaji amini kabisa nitapona na kakangu atapona.
Kakako amepona na mwezi ujao utakuja naye, nitakupa maji ukampe.
Amina.
Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kweli nashukuru kwa sasa hivi najiona mwenyewe ni mzuri tu, na nilikuwa nateseka sana kwenye tumbo, ilikuwa linauma vibaya, ninakata kama wembe na kichwa kilikuwa kinavurugika, lakini sasa hivi najisikia ni vizuri kabisa.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Fatuma Bilali, mimi natokea Kauzeni Mfine.
Ilikuwaje? Yaani nini haswa ambacho kilikuwa kinakusumbua na kwa muda gani?
Mimi nilikuwa nasumbua ni tumbo tu, tumbo na akili ilikuwa navurugika tu.
Kwa muda gani umekuwa ukiteseka hivyo mama?
Huyu nimekuwa kama mwezi wa pili.
Umekuja hapa peke yako, umekuja na mwanao?
Nimekuja na wanangu.
Nilikuwa natamani uwaambie watu Hili tatizo limechukua muda gani? Umesema miezi miwili. Limepona leo au limepona baada ya kusikiza redio?
Nimepona baada ya kusikiliza redio, maana aliniambia kule, alikuwa anasema nishike simu, na kweli nilishika simu. Baada ya kushika nikaona mwenyewe tumbo limepona mpaka nakuja huku.
Amina sana. Wanaokusikiliza sasa hivi na kukutazama kupitia Sauti ya Uponyaji, una nini cha kuambia kuhusiana na huduma ulioipata hapa?
Kwa kweli nashukuru hawa wote, huyu mtu baba akaniokoa vizuri sana. Namshukuru Mungu amsaidie vizuri sana.
Amina sana, asante mama, kapumzike.
Amina.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Rehema Zakayo Zakaria kutoka kule Berega. Ninamshukuru Mungu. Ni muda mrefu sana ambao nilikuwa nafuatilia wakati kituo cha kule Yespa mwaka 2016 nilikuwepo pale, nikakaa kama siku tatu, lakini katikati tulipotezana na nabii kulingana, sikujua kwamba yuko kwenye redio gani, nilikuwa nasikiliza kwenye Planeti, lakini tulipotezana sana muda mrefu. Lakini kuna siku moja ambao za jirani hapa, ndio siku ile nikafungua redio nilikuwa natazama kwamba naangalia 105.1, halafu nilikuwa naijaribu kwamba na hii ni redio gani. Sasa ndio nikasikia kwamba ni redio Nuru, ndio anapatikana mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha. Lakini nikakaa kama siku tatu, mkaanza kutangaza kwa habari ya mkesha, mtumishi wa Mungu, mkesha wa usiku. Ule mkesha akasema kwamba msije huku mlimani, ila kila mmoja akae huko nyumbani kwake, kama huko kanisani, kama huko na familia yako, basi uwepo hapo, lakini ukae vizuri, usikilize ni kitu gani Mungu atafanya kwako. Wakati huo mimi nimeumwa vidonda vya tumbo ni miaka mingi, kama miaka 16. Wakati huo mimi hata kula nashindwa, sili yani chakula chochote kile, yani huku tumboni kama kumeiva upande wa kushoto. Kila nikienda ni vidonda kwenda mbele, hakuna kumeza dawa, nikaona kwamba kuna uzima. Lakini nilipojiungamanisha na ule mkesha, siku ile ndio ilikuwa zulisho ya vidonda vya tumbo katikati ya maisha yangu.
Kwa hiyo kwa sasa hauna ugonjwa tena wa vidonda vya tumbo.
Ugonjwa wa vidonda vya tumbo sasa sina, ila bado nasumbuliwa na macho, yananisumbua kidogo, hayaoni kwenye kusoma, nashindwa hata kusoma Biblia.
Umekuja kwenye madhabahu ya Bwana na leo tunaamini umekombolewa. Sema amen.
Amina, amina.
Anayekusikiliza sasa hivi mwambie Nuru FM, sauti ya uponyaji.
Nuru, sauti ya uponyaji.
Ehe.
Njoo kwenye madhabahu hii ili upate kupona.
Amina, asante sana. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Mariam Samora,
Mariam Samora, unatokea wapi?
natokea Difinga.
Nini ambacho kimekuwa kikikusumbua na kwa sasa umepona?
Mimi kichwa imenisumbua sana na moyo kwa muda wa miezi 2.
Nini?
Kichwa na moyo imenisumbua kwa muda wa miezi 2.
Ulipata wapi taarifa kuhusiana na kongamano la leo?
Nimepata taarifa hiyo kwenye redio siku ile, tukaenda kule Diombo tukaonana na mama, na kweli kaniombea na sijaiona ile tatizo mpaka sasa. Ile kichwa mara moja moja huwa inaniuma, lakini ile hali ya kushindwa kufanya kazi au saa zingine hata kushika mtoto nashindwa.
Okay. Kwa hiyo mama alivyokuwa Diombo kule kuombea watu, wewe ukapita kwenye mikono yake na moyo ukaacha kuuma.
Imeacha ile hali, imeacha, sijaiona tena.
Na leo umekuja kwenye madhabahu ya Bwana kwa sababu umehitaji uponyaji. Unaamini umepona?
Naamini sana nimepona.
Unawaambiaje watu ambao mpaka sasa hawajafika hapa na bado tuko kwenye kongamano?
Nawaambia waje wapokee uponyaji.
Amina sana, asante. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Ibrahim, natokea Diombo.
Diombo huko. Ehe, nini ambacho kimekutokea wewe?
Mimi kilichonitokea, kwanza nasema kwa namshukuru Mungu kwa maana tulikuwa nasumbuliwa sana. Najua watu tuongee tu ule ukweli kwamba tunapotafuta wafanyakazi au watendakazi au wafanyakazi wa ndani, Cha kwanza tumshirikishe Mungu. Yaani kulikuwa kuna mtendakazi ambaye anafanya kazi pale ninapoishi, alikuwa sio sahihi. Yaani nilikuwa na ananiwekea vitu vingi, haya madawa kwenye vyakula, kwenye nini, kwa sababu mimi natolewa macho. Kwa hiyo nikawa namshauri dadangu, bwana, hebu jaribu kumshirikisha mtumishi yote wa Mungu ili apate kujua huyu mtu, lakini akanidharau. Lakini mle ndani toka ameingia yule, tulikuwa tunakula tunabadilisha mboga, ikawa hakuna. Maisha yakaharibika kabisa.
Mtumishi wa ndani unamzungumzia dada wa kazi au house girl
Dada wa kazi ndo hao,
amekuja kukuroga.
sio mchezo, sio mimi tu, ameharibu nyumba.
Tabasamu ni kubwa sana. Ehe, nini kilitokea baada ya hapo?
Sasa baada ya mama kuja ile Jumamosi, kwa sababu ile Ijumaa alipofika, mimi akaniambia ataonana na mimi siku ya Jumamosi. Kweli asubuhi ile Jumamosi mimi nikadamka, nikaonana naye mama, akanielekeza shida yangu, akanipa vifaa vya kiroho. Akaombeana maji pale, akanipa na chumvi, nikaenda nikamwaga mle ndani. Nimemwaga Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kaaga kuondoka.
Kaaga mwenyewe.
Alivyoondoka kaenda aliondoka Jumanne, Jumatano asubuhi karudi, kajifanya kama kuna vitu kasahau. Mimi kabla alivyoondoka tu mimi asubuhi tena nikadamka tena kumwaga mle ndani.
Ehe.
Nilipomwaga, na namaliza kumwaga yeye katokea, hata alikotokea sijui, kaingia hata kukaa. Kaingia kachukua vitu vyake tena kaondoka. Kakaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili karudi usiku saa 3.
Aha.
Jumapili hiyo aliporudi saa 3 kaja kuaga naondoka moja kwa moja.
Aha.
Jumatatu, Jumanne kapotea moja kwa moja, ndo kahama harudi tena.
Mpaka sasa ina muda gani huyu house girl wako
Sio kwangu, wewe mwenyewe
aliyekuwa anakaa kwako?
ndiye alikuwa, yani mimi nakaa kwa dada.
Aha, ni house girl wa dada yako. Mpaka sasa ni muda gani hajarudi tena?
Ni Jumanne. Leo Juma ngapi? Leo si Jumamosi, basi ndio Jumanne iliyopita hii.
Leo ni Jumamosi, tunaelekea Jumapili.
Ana siku chache kwa sababu ipitia hesabu mama alivyokuja.
Na tangu alivyoondoka mabadiliko unayaonaje hapo nyumbani?
Yaani kwanza namshukuru Mungu, amani ipo kwa sababu ila tu kwamba mimi nilikuwa napitia changamoto kwa maana hata pale yani kiujumla sitakiwi.
Eh?
Umeona? Yani dada yani alimchanganya dada akawa hanitaki, sio mimi tu.
Okay.
Yaani hata nikisema nitafute mtumishi wa Mungu aje pale labda nifanyie maombi, wote hawatakiwi. Wanaonekana mimi sifai pamoja. Umeona? Basi mimi nikuja hapa kutoa shuhuda hii kwa sababu Mungu kupitia yale maji na mama nabii alivyokuwa amenisaidia yule mtu kuondoka mle, kwa maana najua kabisa kwamba nyumba imekombolewa na mimi mwenyewe nimekombolewa, mwenyewe sasa hivi na amani. Kwa maana walikuwa wananidondokea panya kila siku, yaani kinipa vile vyakula ni kila tu nashangaa panya kwenye shingo ndi. Maana hata kwa namna ya kulala, maana lazima ninapolala wakati hata kama mchana napumzika lazima nitege neti.
Panya hawaeleweki walikotokea.
Ukipigwa lazima sehemu ianze kuparalyze. Sasa kupitia maji, yani nikipiga na chumvi ina nani?
Asante sana kwa anayekutazama na anayekusikiliza, una nini cha kumwambia kuhusiana Nabii Joshua?
Yani mimi nachotaka kusema hapo ukombozi upo.
Amina.
Na ni mimi nachosemea, kwa maana kama mama amenitendea kwa mama yule amenitendea kwa haya, ndio maana nikapata ile nguvu ya kuinuka hata kwa nauli ya kukopa kufanyaje, nije nionane na mwenyewe sasa, kumba kumba bulldozer aje amalizia haya macho haya nipate kuona.
Tabasamu ni kubwa sana kwa kijana wetu, tupige kelele nyingi sana na makofi kwa Yesu. Amina, amina. Muwe makini na madada wa kazi jamani, dada wa kazi alimroga kijana. Asante sana mama, karibu. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Regina Anatoli, natokea Vitonga.
Vitonga. Mama, ni nini ambacho unatushuhudia leo?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu aliyonitendea Mungu ni makubwa. Nilipata changamoto kwanza, mtoto wangu kupata ajali ya kukatakatwa na mapanga. Ni yule mtoto wangu, ikaja serikali, nilimuokota mtoto wangu na kuchimba kaburi mimi mwenyewe. No, hakuna ndugu, hakuna jirani, hakuna tena, nimebakia mimi na mme wangu na watoto zangu. Tukawa pale, tukawa hatuna faraja, hatuna mtu wa kutufariji, hakuna cha nini. Lakini kuja madhabahuni hapa, baadaye ya kuja hapa wakaja ndugu zangu sasa juzi juzi hapa, sema ka ndugu yetu umebadilika, moja mbili tatu, uko hivi, hauko kama zamani. Kweli mwanzo ilikuwa siri chakula, siri nini, Baadaye nikaja nikajichetua sasa kupoteza mawazo niingie kwenye pombe. Nilikuwa nakula pombe vibaya sana, wakifungulia mziki hivi kilabuni. Chizi sio chizi, nipo kati ya maisha. Nikiingia nyumbani naingia na napoteza. Ikifika ile saa 8 ya usiku unakuta zile pombe ishanitoka, ninaanza sasa kusonya, nasonya, nasonya. Kila mara nakwenda narudi, nikamwambia hii sasa na wakati niliokuwa nayo wanangu, hii sio nyakati ya kuishi mimi. Na mimi basi natakiwa bora nini nife kama mtoto wangu. Baadaye nakuja kufungulia redio, nikaja nikakaa, nikamwambia hizi pombe zinanidanganya. Nakuja kuisikia sauti ya baba ya uponyaji. Nikatoka pale nyumbani tarehe 6 ya mwezi wa 12, nikaja hapa mpaka leo hii hapa. Naiona amani, napika chakula nakula na watoto zangu najisikia burudani. Ndani kulikuwa kuna bati zote nilizitoa, yani kila kitu vile nilitoa tu kwa sababu ya kuchanganyikiwa, kila kitu nikawa vile vitu nikagawagawa, nikawekaweka mabondia bondia tu ili nia niwe pombe. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahuni wa hapa alichonitendea kutoka hapa juzi naondoka nakuta nyumbani Mungu alichonitendea, nimepata bati 10. Na leo wanangu kila nikipiga simu familia yangu inanikumbuka, inanitupia kwa chochote. Na ajadili wale wenzangu waliokuwa na changamoto kama zangu waje madhabahuni hapa kwa Baba, Mungu anaponya.
Tuseme amen. Pombe pembeni. Nani mama?
Naitwa Juliana Daudi, natokea Mfuru.
Unatokea wapi? Haya, tuambie nini ambacho kimekusibu wewe na unatushuhudia nini sasa?
Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu wa Nabii Joshua kwa sababu huyu baba yetu Nabii Joshua amefanya jambo zuri sana kuwapeleka watumishi kwenye vituo vya Sauti ya Uponyaji sehemu mbalimbali. Nampongeza sana. Yaani mimi nilikuwa naumwa, ni mgonjwa aliyelala flat, ambapo huwezi kunyanyuka wala kufanya kitu cha aina yoyote. Lakini nikaja kusikia kituo cha Dumila, kipindi hicho Nabii Joshua amemleta mtumishi Yusufu, nadhani wanamjua watumishi wenzenu. Aliletwa hapo Dumila, ndipo alipokuwepo anatoa huduma za kinabii hapo. Basi mimi nikaenda hapo, ikabidi nilipofika pale nikapata uponyaji. Tumbo hili lilijaa, lilikuwa kubwa kama mama mjamzito wa kuzaa sasa hivi. Tumbo lilikuwa kubwa sana, lakini watu wote wanajua mimi nina mimba, lakini sikuwa na hiyo mimba. Watu wakipita wanafanya biashara ya embe. Watu wengine wananunua, ananiambia dada, tunauza embe. Nikamwambia mimi hela sina. Basi kwa imani yao wanajua tu mimi hapa nina mimba, kwa hiyo wanipe tu hiyo embe nile.
Embe na ujauzito tena hapo.
Lakini hapo sina mimba, ila tumbo ndio lilikuwa kubwa kama mimba ya kujifungua sasa hivi, lakini nilikuwa sina hiyo mimba. Hivyo hivyo nikaenda hapo, nikaendelea kuhudhuria kwenye kituo cha Sauti ya Uponyaji Dumila kwa Nabii Joshua, kwa mtumishi aliyepelekwa pale anaitwa Yusufu. Akawa anafanya huduma hizo za uponyaji. Kwa kweli tumbo likawa limepungua, liliokuwepo limekuwepo kubwa kama mimba likapungua. Watu wa Mfuru wanasema hivi, dada hongera, naona umejifungua, una mtoto gani? Nikamwambia mimi nina mtoto wa kike. Maana sasa inabidi niseme tu, sasa nitafanyaje? Wakanikuta mimi nafua nguo, wananiambia, na mama mkubwa mzima mzee ananipa hongera, nimejifungua mtoto. Lakini mimi nilikopo sijajifungua, ila ni tumbo lilikuwa limepona.
Okay.
Haya, nikaenda tena dukani. Nakutana na dada fulani ananiambiaje, hongera, umejifungua, una mtoto gani? Nikamwambia tena wa kike. Lakini nikiangalia sina mtoto. Unaona, ikabidi mimi nikanunua mboga dukani nikarudi. Siku ya kesho yake kwenda tena dukani nikakutana naye, akanisimamisha akaniambia, dada, samahani sana, mimi nilikuwa sijui kama ulikuwa unaumwa hilo tumbo kujaa kuwa kubwa. Nilijua una ujauzito na umejifungua. Nikamwambia haina shida, mimi nimekusamehe. Mimi nilikuwa naumwa lile tumbo, aliyekwambia kama mimi naumwa hajakosea. Ni kweli nilikuwa naumwa, lakini sasa hivi Nimepona. Watu wa Mfuru walijua mimi nina mtoto, nimejifungua kwa ajili ya kuponywa na babangu Nabii Joshua kupitia mtoto wake Yusufu aliyemleta Dumila. Nadhani asingemleta Dumila, mimi nisingekuwepo mzima.
Mpaka sasa una muda gani tangu tumbo lako lipungue na upone kabisa?
Tokea mwaka 1918.
2000
1918.
Tangu upone ni
Tangu nipone. Tangu nipone 2018.
Mpaka sasa tumbo halipo kabisa.
Ndiyo. Badala ya hapo ikabidi tena nikafanyaje, nikaja kupata ugonjwa yani 2021 nikapatwa na ugonjwa wa kichaa mwezi wa 9. Nikasema mimi niende pale pale kwenye kituo cha babangu Nabii Joshua kipo Dumila. Nikaenda kwa kweli nikapata uponyaji. Nikakaa hapo, kuna mtumishi mmoja huyo alikuwa anaitwa Joeli, lakini amehasi sijajua maana unaona. Nikaenda pale nikauliza, hapa mtumishi wa hapa yuko wapi? Akasema ni mimi hapa. Haya, nikamwambia mimi nimekuja, unavyoniona hivi nina kichaa, nataka kupona kupitia mafuta ya babangu Nabii Joshua. Kweli akaniambia kwa imani yako kubwa utapona. Nikakaa hapo muda wa siku 3, nikajikuta niko vizuri, naongea vizuri. Zile kelele nilizokuwa napiga kuanzia usiku hadi mchana zikakata. Ikabidi hapo nimekaa hapo, kumbe vile maadui bado wananifuatilia. Mwezi wa 12 2021 nikapata tena kichaa. Basi ikabidi tena nikaondoka, nikawa mimi ni mtu wa kupiga kelele na kusema sema na kucheza cheza, yani ni mtu nisieleweka. Watu wananikimbia, wanasema yule pale ni kichaa sasa hivi. Haya, mimi niliondoka hapo Mfuru, nikaenda kwa wazazi huko Maguha bila kuelewa, mwezi wa 12 huo 2021. Nikakaa kule. Januari ilivyofika nikasema hivi, mimi nipelekeni kwa babangu Nabii Joshua. Kipindi hicho kule Yespa kule. Haya, wazazi kule na familia wakasema sisi hatuwezi kumpeleka kwa sababu sisi wenyewe hatujawahi kufika. Huyu inatakiwa analazimisha tumpeleke. Na je, tukipotea? Na hata huyo tutakapopanda kwenye hilo gari tunaenda huko tunasema kwa Nabii Joshua, je, huyu hapa ni kichaa, akipotea wote tunakuwa tumepotea. Kwa hiyo tutakapohojiwa, hata tukienda kwenye kituo cha polisi watatuuliza, je, nyinyi mliwahi kufika? Tutasema bado hatujawahi kufika.
Kwa hiyo kichaa kawaelekeza.
Kwa hiyo ikabidi yeye mama mzazi akasema mimi naenda na huyu mtoto wangu, akipotea na mimi bora nipotee naye mwanangu. Kwa kweli tukaondoka tukapanda gari hapo, maana mimi kwa wazazi Maguha. Nikakaa hapo kwenye stendi hapo. Nikalazimisha, nyinyi mnanipeleka, mnanipeleka, kwa sababu msiponipeleka mimi sitoweza kupona na sitowaelewa hata mkinipa dawa nyingine. Wanasema kuwa wewe na wewe huyu hapa tusimsikilize, lakini mimi nikatumia nguvu nikasema hapa mnanipeleka, hatutapotea, tutafika. Mbona mimi naendaga huko? Akasema sawa. Basi ikabidi mimi na mama mzazi tukaja hapo stendi. Kumbe sijajua ndugu anamwandikia mama namba za simu ili tukifika kama tukiwa tumepotea, ili wapige nyumbani ili waweze kutufuatilia.
Natamani kujua kichaa kimeisha lini moja kwa moja na mpaka sasa una muda gani tangu umekuwa mzima kabisa?
Mwaka huo wa 2022 tarehe 1 ndio nilienda hapo Yespa kule, nilipelekwa na mama. Kwa hiyo nilivyofika pale nikakaa hapo mpaka kongamano lilipoisha, kichaa nacho kikaisha.
Asante sana, mpigeni Yesu makofi kwa kumponya mama kichaa. Asante sana.
Karibu mama, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Flora Godfrey.
Flora, mbona una sauti ya upole? Hujapona?
Mimi nimepona.
Ehe, hilo tabasamu ndo nalitaka.
Yaani nina mambo ambayo nataka kumshuhudia Mungu mpaka mimi mwenyewe yani yananishangaza.
Amina, karibu.
Sio mimi, kwa sababu kongamano iliyopita baba akawa ametangaza akasema hivi, jamani, kuna watu wengine wanakunywa pombe sana, watoke mbele huku. Kwa hiyo mimi nikaa ni mmoja wapo, nikaa nakuja huku mbele. Mimi nilikuja, nilikuwa wa kwanza kabisa, nikaa nakimbia. Nilivyokimbia nikafika hapa nataka kudondoka, nikaja hapa mbele. Baba akaniuliza hivi, mwanangu naye siku hizi unakunywa pombe? Nikasema baba mimi sinywi pombe. Lakini nilivyokuwa naongea vile nilikuwa na maumivu makali sana. Yaani mpaka machozi akawa yananitoka. Akaniambia, binti yangu njoo usimame huku. Huyu naona anasimama kwa ajili ya mtu mwingine. Akaniuliza, vipi mwanangu? Nikasema yani baba, yani nina mwanangu anacheza kamari, anavuta bange, anakunywa pombe. Yaani hapo unaponiona yani sina hata amani. Halafu na mume wangu anakunywa pombe, yani pale yani na maana wamekutana wote. Kwa hiyo yani baba sina raha. Akaniambia hivi, hawatokunywa tena. Lakini kinachonishangaza jambo kubwa zaidi la yule kijana ambaye anacheza kamari. Yaani hawezi kukaa hata na nguo yake. Yaani akitoka viatu akienda akirudi, saa nyingine anarudi kifua kipo wazi. Yaani akitoka na suruali jioni anarudi hana. Kwa hiyo kile kitendo kikaa kinaniumiza sana yani. Lakini namshukuru Mungu toka hilo kongamano baba alivyosema hivi hatocheza kamari tena. Kwa kweli namshukuru Mungu yule kijana ameacha na sasa hivi ananunua nguo zake anavaa vizuri.
Kwa maneno mawili tu, hatocheza kamari tena na ameacha kabisa. Tumpigie Yesu makofi jamani. Kwa upande wa pombe,
Yani hata pombe sasa hivi yani namshangaa Mungu yani. Yani mimi mwenyewe yani siamini jamani, mimi siamini jamani, yani wanaonifahamu mimi yani siamini.
Kwa hiyo mume kaacha pombe, mtoto kaacha pombe.
Yani wewe acha tu. Yani nashindwa yani hata kuelezea, maana kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Yani kucheza kamari kila siku, kunywa pombe, kila kitu ni chake. Anakunywa pombe, anacheza kamari, anavuta bangi.
Lakini vyote vimekwisha.
Yani hata hapa nilivyokuwa nakuja hapa, nimekuja leo kanisani, nimemwacha yuko ndani, ilikuwa sio kawaida. Kwanza hakai ndani wala nyumbani haji, anaweza yani akaondoka. Kwa mfano sasa hivi anaweza akatoka yani hata ndani ya wiki mbili humuoni pale nyumbani.
Mimi nasema hivi, kwa imani wamepona, lakini kongamano lijalo utakuja nao mama. Tumpigie Yesu makofi jamani. Baba, habari, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Atanasi Felix.
Atanasi Felix, tuambie una kitu gani cha kutushuhudia leo?
Hakika ninamshukuru sana Mungu wangu, Mungu wa baba yangu Nabii Joshua. Diombo pamesafishika.
Irudie tena hiyo kauli kwa msisitizo.
Diombo imesafishika.
Ehe, tuambie imesafishika kivipi?
Diombo nilianza na mtu mmoja kwa magumu sana, mwenye ugonjwa wa kuumwa kwa miguu. Lakini sasa hivi Diombo kuna watu 50 zaidi ambao babangu Nabii Joshua kupitia mimi Diombo yani imekuwa salama. Mama Nabii ana shuhuda kubwa juu ya Diombo.
Makofi jamani, kabla hajaendelea na ushuhuda. Kwa hiyo Diombo alianza mtu mmoja anaumwa akaponywa, sasa hivi ni zaidi ya 50 ambao wameponywa Eh?
sana. Kwa kweli wako watu wanawavunja moyo watu wa Diombo wakiwatangazia, ukienda pale ubalozi wa kwa Mama Wamili lazima uende na pesa. Pana. Wako watu wamepokea uponyaji na Mama Nabii pale, hakuna aliyoambiwa toa shilingi kadhaa. Hakuna, wamepokea uponyaji bure kabisa. Lakini bado wanatangaza habari tofauti, hizi habari za udini. Hakika sisi kupitia babangu Nabii Joshua wanakuja Waislamu, Pentekoste, Wasabato, dini zote. Hakuna mtu aliyokuja pale akaambiwa piga goti tukuwekee sala ya toba, kwa sababu sisi tunadili na shida ya mtu. Ndivyo babangu alivyo. Sasa ninawaambia Ile Diombo ni kituo cha sauti ya uponyaji.
Amina sana.
Popote mnaposikia sauti hii, kama wewe una matatizo, dini imekukamata, ili wewe uendelee kukaa na dini yako. Imani inatembea ndani ya mtu, na ndiyo maana watu walienda kushika tu pindo wakapokea uponyaji.
Wanadiombo mpo humu ndani? Wanadiombo sema amen. Tumepokea. Kingine cha kuambia Wanadiombo?
Kwa kweli cha kuambia Wanadiombo, ninawakaribisha sana kama wamekosa kufika kongamano hili, maana nimekuja na watu 11 tu. Lakini ninawakaribisha kongamano lijalo. Popote wanapoisikia sauti, mimi naitwa Atanasi Felix, kwa majina lingine wanaitwa Wamili, na mimi ndio mtoto wa mama Wamili. Ninawakaribisha waje kwa Baba Nabii huku mjini Morogoro.
Asante sana, tumpigie Yesu makofi Wanadiombo wote. Karibu. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa John Charles, nimetokea Changalawe.
Ehe, ni nini ambacho umefanyiwa miujiza na unataka kutushuhudia?
Yaani nilichofanyiwa miujiza, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miujiza jinsi aliyonitendea jana. Nimeamka tu asubuhi nikapigiwa simu, mtoto anaumwa, mwanangu mimi hapa. Kaambia anaumwa, hiyo homa imemwanza lini? Wakanificha, wakaniambia ikamwanza jana. Kumbe ikawa ni uongo, hiyo homa ni ya wiki nzima. Baadaye nikakaa, mjomba wake akanipigia simu, dada, mtoto unajua anaumwa, ni amebanwa tena amebanwa, hawezi kuinuka, anashinda analala. Akiinuka tu anaenda tu anajisaidia, anarudi tena analala, anashinda ndani kutwa mzima. Hata hali yake imekuwa sio nzuri. Kaambia sawa, kama ni hivyo. Nikakaa tena nikapokea tena simu nyingine ya mwanangu mwingine. Akaniambia, mama mkubwa, unajua kaka anaumwa, anaumwa, yani mama anaumwa wewe huyu kaka. Yaani anaumwa sana. Kaambia sawa, kama anaumwa. Sasa mimi nikakaa pale nikatafakari, kila mtu ananipigia simu anaumwa. Unajua mtu anapokuambia mtu anaumwa, unajua ni amebanwa. Mpaka unapokea simu nyingi nyingi. Nikawa sina nauli ya kwenda huko nyumbani kwenda kumwangalia yule mtoto. Nikasema hapa sasa nitafanya nini? Nikaingia ndani kwanza nikalala, nikatafakari. Nikasema mimi nitaenda wapi? Nikakaa, Mungu akaniambia kwa sababu kituo cha Nabii Joshua kiko pale Changalawe, niko jirani nacho. Kwa hiyo nikakaa, nilipolala na kuamka nikasema mimi pasipo kumlilia Mungu shida zangu hakuna mtu mwingine atakayenisaidia. Kwa hiyo ninachokifanya niende kwenye kituo tu cha Nabii Joshua hiki kilichokuwa jirani yangu, kitanisaidia, kitanifanyia msaada mkubwa juu ya uzao wangu. Kwa sababu uzao wangu una majukumu mengi. Wiki tu iliyopita mwanangu mkubwa alinipigia simu akaniambia, mama, mimi naumwa, kuumwa kwangu mwezio, yani huko tumboni, mimi mchana nikishinda nitaonekana ni mtu, lakini usiku nikilala tumboni kama kuna joka kubwa linatembea. Kwa hiyo hilo joka yani linanipa shida, siwezi kulala. Nalala kwa shida mpaka asubuhi siku unapokucha, yani tumbo linatembea kama kuna joka kubwa linatembea. Nikasema sasa hapa, haya, huyu huku dada mtu anaumwa na huyu kaka mtu anaumwa. Sasa mimi nitafanya nini? Nikasema hapa niende tu kwenye kituo kilichokuwa jirani yangu kwa Nabii Joshua. Kweli nikaenda pale nikamkuta mama mtumishi wa pale yupo. Kweli nikamuelezea shida zangu, akasema sawa mwanangu, haina shida, ngoja tuingie kwenye maombi. Kweli tukaingia kwenye maombi. Baada ya kuingia kwenye maombi, kweli kilichotokea ni Mungu mwenyewe ndio anayejua. Narudi nyumbani, napigiwa simu, naambiwa mama, mtoto ajambo, anaendelea vizuri. Kaambia anaendelea vizuri, yupo hapo? Akasema hapa hayupo, yupo kwa babake. Nikasema sawa, kama yupo kwa babake, nataka asubuhi mdamke mwende mkampe simu huyo mtoto niwe nimeongea naye. Akasema sawa. Kweli asubuhi dadake akaenda akamfuata yule mtoto, akaja pale wakampa simu, nikaongea naye. Kwanza nikamwambia huyo mtoto yupo? Akasema yeye yupo tayari ameshafika. Mpeni simu. Hayupo hapa, ameenda kucheza. Ameenda kucheza yeye. Nikamwambia basi niitieni huyo mtoto, akamuita akaja pale. Alipokuja nikaanza kuongea naye, mtoto amechangamka, namuuliza unaendeleaje? Akasema mimi naendelea vizuri mama, mimi siumwi, nimepona, kwa sababu alikuwa anaumwa na tumbo, alibanwa na mbavu. Nikasema hii monia ya mtu mzima, mtoto ana miaka 12, monia imetokea wapi? Nikasema hii sio tu ni monia, bali nikienda kwa mtumishi wa Nabii Joshua nitapata mafanikio. Ni kilio changu nikimlilia Mungu atanisaidia.
Yaani baada tu ya kuombewa mtoto amepona.
Baada ya kupata tu huduma ya maombi pale kwenye kituo cha Nabii Joshua, kweli niliporudi nyumbani ndo nikapigiwa simu mtoto ajambo.
Kauli yako ilikuwa ni kilio changu kwa Mungu, mwanangu atapona.
Kauli yangu ilikuwa ni kilio changu kwa Mungu, nikienda kwenye kituo cha Nabii Joshua pale mwanangu atapona. Kwa hiyo yani ninamshukuru Mungu, namshukuru na Nabii Joshua kwa kuleta kituo pale Changarawe jirani, tunapata manufaa makubwa sana. Ni wengi wanaenda pale, wanaenda wagonjwa, lakini wanafanikiwa wanapona. Kwa hiyo na mimi ndio nikapata hamasa kusema hapa, ngoja na mimi niende tu hapa kwenye kituo cha Nabii Joshua kilichokuwa jirani, nitapata mafanikio, Mungu atajibu shida zangu.
Asante sana. Kilio ni kwa Mungu na mengine yanapona. Tumpigieni Yesu makofi jamani. Asante sana mama, asante sana.